Tumefurahi kidogo, tulikuwa tunataka zipigwe hata 10 na uwezo ulikuwa tunaweza kufunga hata 10. Ukiona pa Omar Jobe kakosa nafasi tatu, moja kaitumia kwa vyema kufunga. Michael Fred Cobran katumia nafasi moja, mbili za wazi kakosa, maana yake zilikuwa ngapi hizo? 10. Nitoe credit kwa Sadio Kanouté ambaye alikuwa man of the match leo. Wow, fantastic player leo amecheza vizuri sana. Kakimbia kilomita 15.4 kwenye uwanja mzima, karotate sana kama side 10 playmaker tunamuita. Bonge moja ya mchezaji. Akivuka ile tunasema ni cycle arc, ile duara la juu la mwisho kusogea mbele, anakuwa very threatening, anakuwa hatari sana kwenye eneo la kushambulia, hasa kwenye transition to attacking. Sadio Kanouté bonge moja mchezaji. Akirudi nyuma kwenye road block anazuia mpira vizuri. Fantastic. Mungu atupe nini? Yaani ukimwangalia Sadio Kanouté, yaani anacheza kama Luka Modric vile. Ka improve vitu vingi sana kwenye kuclear mpira juu kutokana na height yake.
Au kwa sababu ya wachezaji hawa tu wa TRA.
Hapana, hata ukimwangalia namna ambavyo mwalimu alimtumia kwenye mechi ya Azam, muangalie namna mwalimu amemtumia kwenye mechi ya Tabora kule Tabora mpaka akafunga, alimtumia kama side 10, kama namba 10, akafunga kwa goli. Nakumbuka, angalia alivyomtumia kwenye mechi ya Azam, mchezo mzuri sana. Angalia jinsi alivyomtumia kwenye mechi ya Geita, alikuwa na uwezo wa kuscore goli akashinda kufunga. Ni mchezaji mzuri. Hata kuna zile tactic game, zile toughness game, unaona kuna kitu na kuofa kwenye eneo la ushambuliaji. Ni mchezaji ambaye mwalimu sijui Benchika alikuwa amechelewa kumpeleka kwenye eneo la juu. Yaani anamlisi Chama kwenye eneo lake. Chama sasa anasogea kwenye pesi ya kushoto au pesi ya kulia. Yeye anatawala side 10 kama kiungo mnyumbulifu. Amekuwa ni kiungo mzuri wa kuiunga timu ya mbele na timu ya nyuma. Sadio Kanouté. Nimpe maua yake. Leo ndio man of the match. Leo ukimwangalia Chasambi Ladack kweli amekuwa kwenye misingi sahihi kuanzia kwenye grassroots, amekuwa kwenye misingi sahihi ya soka, namna ambavyo anakimbia, anapokea mpira na overlap kwenye eneo la kushoto, la kulia, baadaye kamia kwenye upande wa kulia, mikimbio yake, namna ambavyo anatumia inner half space kwenye kuongeza mashambulizi, chance creation. Leo kama alikuwa na bahati au concentration kubwa, alikuwa anaweza kufunga hat-trick, lakini nafasi moja ndio ameweza kuifunga vyema ya goli. Ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye misingi sahihi, anakupa mpira, anatanua, anafanya ile wideness, umpelekee mpira alafu anaingia ndani. Very fantastic. Kwa umri wake tutamfaidi sana Ladack Chasambi, nimpe kongole. Lakini nimsifie Hamisi Abdalla, kiungo ambaye alikuwa anacheza Sing City leo. Bonge moja mchezaji amekimbia kilomita 14.4 na ameweka kupiga complete pass, accurate pass zilikuwa 84 ambazo zimefika mguuni. Alikuwa na rate ya 9 kwa 10 leo kwenye mchezo wa leo. Ni mchezaji namba 2 baada ya Sadio Kanouté kuwa man of the match. Kiungo Hamisi Abdalla, wao bonge moja mchezaji. Angalia namna ambavyo alikuwa analinda back four kwenye eneo la juu, namna ambavyo alikuwa anakata mawasiliano na timu pinzani, namna ambavyo alikuwa anatengeneza compactness kwenye eneo katikati, kwenye mid block. Very fantastic. Nimependa namna ambavyo Hamisi Abdalla akipewa nafasi na mwalimu Benchika, kuna kitu kikubwa anamuofa, anamuonesha kwamba wao nimedeserve kupewa hii nafasi, sasa chukua maua yako, unanielewa? Hamisi Abdalla amecheza vizuri. Lakini niseme kwa mtu kama Karabaka amekosa nafasi za wazi tatu. Yes, amecheza kwenye pesa ya kushoto baada ya kuingia. Luis Jose Miquissone ndio yule tunamtaka sisi, akiingia kuna kitu na kuofa. Turning, ile quick turning, running balls with anticipation kuna eneo la juu, namna ambavyo anachungulia mashimo kuna eneo la ushambuliaji, very fantastic. Namna ambavyo ana penetrate ndivyo tunavyotaka sisi. Unajua ukipata timu ngumu ambayo ina ukuta wake strong kama vile JWANENG Galaxy, lazima upate mtu ambaye ana kazi yake kupaka mafuta, kuweka grease. Luis Jose Miquissone kazi hiyo anaiweza, kuweka grease, kupita nao kwenye eneo katikati na hatimaye kuilazimisha defensive kuifungua, manake kui unlock na hatimaye kupitisha mpira na kuwa faida kwenye eneo la mstari wa mwisho wa ushambuliaji. Very fantastic. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mazoezi, na hii mechi kumbuka mwalimu Benchika ndo ameitaka. Ilikuwa iahirishwa, lakini Benchika sasa, nataka kuiona timu yangu, kuna kitu nimewapa mazoezini. Je, wakifanyia kazi kwa asilimia ngapi? Wao nadhani leo wamepata majibu kwamba kile ambacho amewapa wamekidigest kwa asilimia ngapi na wamekitohoa hapo uwanjani kwa asilimia ngapi. Je, kinatosha kwenda nacho Jumamosi au waongeze dozi au wapunguze dozi? Ndicho ambacho mwalimu Benchika alikuwa anataka kukiona leo, na wao tumefanikiwa kwenye maeneo mengi. Otherwise ilikuwa mchezo mzuri. Hawa TRA ya Kilimanjaro ni timu ndogo, na hii ilikuwa knockout ya 16 bora. Tunashukuru tumequalify kwenda kwa hatua inayofuata. Kikubwa tukutane Jumamosi kwenye CAF.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab
Hakuna